Yesu asifiwe sana, ndugu zangu walimu wa watoto makanisani. Kwanza kabisa ni neema ya pekee kumtumikia Mungu katika idara au kitengo cha watoto. Sasa nimesukumwa kuandaa mtaala wa shule ya watoto makanisani, na hii nakumbuka wakati nilipokuwa niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nachukua shahada ya watoto, nilipata msukumo wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wetu, na kwa neema ya Mungu nikawa nimepata wokovu. Kwa hiyo ule msukumo ukazidi kuwa mkubwa sana, na nikatamani angalau tuweze kutengeneza madarasa ya watoto yenye tija ambayo yatatusaidia. Na ikumbuke kwamba watoto wa sasa hivi ni kanisa la kesho. Kwa hiyo kama hatutawaandaa vizuri, tunaweza tukawa na kanisa ambalo sio zuri. Kwa hiyo tunawajibika kuandaa watoto kwa nguvu zetu zote ili waweze kukidhi au waweze kuwa na uelewa mzuri, uelewa mpana wa kumjua Mungu wetu. Sasa katika mtaala huu kuna vitu ambavyo nimevifikiria na fikiri vitaweza kutusaidia sisi kama walimu wa watoto. Kwanza kwenye huu mtaala, kipengele cha kwanza kabisa ni lengo kuu la huu mtaala. Moja msukumo ambao nimekuwa nao ni kukuza huduma ya watoto makanisani. Natamani kila kanisa huduma ya watoto iweze kuwa mbali zaidi, iweze kukua kwa mapana marefu zaidi. Hicho ndicho ambacho kimenisukuma na ndilo lengo kuu la huu mtaala. Lakini pia tukiangalia kwamba kuna baadhi ya makanisa yetu hayazungumzii mambo ya watoto au hayaweki mkazo sana katika huduma ya watoto, lakini kuna baadhi ya makanisa ambayo wamewekeza kwenye huduma ya watoto na tunapata mambo mazuri na kanisa linanufaika na uwepo wa watoto. Sasa hii ni kutokana na aina ya uongozi pia ambao upo katika kanisa husika, Mimi nina ushahidi wa kutosha kabisa kwa sababu nimefundisha watoto kwa muda mrefu sana kanisani, na nimeona kuna baadhi ya watoto ambao tuliwafundisha wakiwa bado wako darasa la pili, wengine wako darasa la tatu, leo hii wako sekondari. Lakini pia ni tuliwekeza katika upigaji wa vyombo, upigaji wa vyombo vya muziki, na ni wapigaji wazuri, wanapiga vizuri na kanisa linanufaika na kile ambacho tulikiwekeza kwa wale watoto. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo kama hii huduma itakaa vizuri, baada ya miaka 10, baada ya miaka 5, tunaweza tukaona kwamba wale watoto wakawa na matunda mazuri ndani ya kanisa. Sasa naomba nizungumzie kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni muundo wa shule ya watoto. Shule ya watoto inatakiwa iwe na muundo gani? Na kwenye huo mtaala nimeweza kuzungumza kwa habari ya huo muundo, jinsi ambavyo unatakiwa uwe. Na jambo la kwanza kwenye huo muundo tunaangalia madarasa kulingana na umri, kuyatenga madarasa kulingana na umri wa watoto. Sisi wenyewe ni mashahidi, tumeshuhudia kwa baadhi ya makanisa wakiwalundika watoto wote na kuwafundisha wote kwa pamoja, yaani kuanzia chekechea mpaka darasa la saba wote wamerundikwa pamoja na wote wanafundishwa na mwalimu mmoja, kitu ambacho sio rafiki kwa watoto na hatuwezi kutengeneza ujifunzaji kwa wale watoto, kwa sababu uelewa wa mtoto wa darasa la kwanza ni tofauti na uelewa wa mtoto wa darasa la saba. Uelewa wa mtoto wa darasa la tatu ni tofauti na uelewa wa mtoto wa darasa la tano, la sita huko. Kwa hiyo tukiwaweka wote kwa pamoja, kuna namna fulani ambavyo kundi moja litanufaika na kundi lingine halitanufaika kabisa na halitaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Sasa katika mgawanyo huu, namba moja ni watoto ambao hawajaanza shule na wanaosoma chekechea. Wale ambao hawajaanza shule ambao wanakaribiana na umri wa wale ambao wanasoma chekechea. Kwa hiyo tunaweza tukaweka darasa moja, wakawa na mwalimu wao mmoja, wakafundishwa vizuri zaidi kulingana na masomo ambayo yatakuwa yanawahusu. Lakini pia darasa lingine ni watoto wanaosoma darasa la kwanza na la pili. Hawa nao tunaweza tukaweka kwenye kundi moja na ile hali ya ujifunzaji ikakaa vizuri sana. Lakini tuna watoto wanaosoma darasa la tatu na la nne, wanaweza wakakaa darasa moja na wakafundishwa wakaelewa. Darasa lingine la mwisho ni la darasa la tano mpaka la saba. Hawa tukiweka pamoja wanaweza wakajifunza na wanaweza wakaelewa. Sasa kitu ambacho kinataka kifanyike hapa kwenye madarasa ambayo nimeyataja, lile darasa la awali na ambao hawajaanza, darasa la tatu na la nne ambao watakaa darasa moja, alafu la kwanza na la pili watakaa darasa moja, nao la tano hadi la saba watakaa darasa moja. Kwa tunakuwa na madarasa manne, na kama kanisa, uongozi wa kanisa chini ya mchungaji kiongozi kwa kushirikiana na wale walimu wanaweza wakaibua majina ya hayo madarasa. Kwa mfano labda darasa la awali likaitwa Disciples au ikaitwa Disciples. Ile darasa la kwanza na la pili labda tukawaita Upendo darasa. Kwa kulingana na jinsi ambavyo nyie wenyewe mtaamua, lakini angalau ni lazima haya madarasa yawe na majina yao ili mtoto aweze kujua kwamba yeye anasoma wapi. Kwa hiyo mtoto akiulizwa kwamba wewe unasoma darasa gani, basi atasema kwamba mimi nasoma darasa fulani, mimi nasoma darasa fulani. Mwalimu wako ni nani? Mwalimu wangu ni fulani, ni fulani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna umuhimu huo wa.